TBC.
Na mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga ametoa wito kwa wasimamizi wa fedha za miradi ya mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF kuwa wazalendo na kutoa fedha kwa walengwa ili kutimiza malengo yaliyokusudiwa ya kusaidia kaya masikini kujikwamua kiuchumi. Mkuu huyo wa mkoa amesema hayo katika mkutano wa kazi wa utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini awamu ya tatu mkoani Geita. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Ni kikao cha kazi ya utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya masikini TASAF awamu ya tatu ambao umekutanisha waratibu wa TASAF wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, wakuu wa wilaya na maafisa wengine wa serikali. Mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga amesema uadilifu, uzalendo na uaminifu wa wasimamizi wa fedha za mpango huu yanaweza kusaidia serikali kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Hivyo waratibu wa mpango, maafisa washauri na ufuatiliaji pamoja na wahasibu wa mpango huu hamna budi kuwa wazalendo na waadilifu wakati mnaposimamia utekelezaji wa shughuli za mpango katika maeneo yenu ya utekelezaji, kwani bila uadilifu pesa hizi zinaweza zikaishia bila kufanikisha malengo yaliyokusudiwa.
Mratibu wa TASAF awamu ya tatu kanda ya Ziwa Godfrey Nyamwihula amesema mpango wa serikali wa kutoa fedha ni wa masharti na yazingatiwe na kuwataka wananchi wapewe taarifa siku ya kalenda ya utoaji malipo.
Mpango wa serikali sio kutoa fedha bure, sio cash transfer, sio waulishaji wa fedha, ni waulishaji wa fedha kwa kutimiza masharti ya elimu, afya na elimu. Sasa watu wasipotimiza masharti haya, manake inakuwa ni utoaji wa fedha ambao huzingatii masharti, ambao sio madhumuni ya mpango huu. Wananchi muambie kwamba inapofikia wiki ya pili ya mwezi ambao ganyiki kwa mbili, basi wasiende mbali, wawepo karibu na siku na wajulishe mapema ili waweze kupokea. Wengine wanasema kwa sababu za kiusalama sio vema kuambia siku maalum, lakini waambie basi ingalao kwamba zile tarehe tentative dates kwamba hapa tunaweza kufanya malipo.
Kwa upande wake, mshauri wa TASAF wilaya ya Bukombe Lucas Mkwizu amesema mila na desturi nazo ni changamoto katika baadhi ya makabila kufanikisha malengo yaliyokusudiwa.
Ukiangalia baadhi ya walengwa kwenye baadhi ya maeneo wamekuwa sasa hivi kutokana na hela zao zinaboreka, na hasa wakina baba unakuta mlengwa anaamua kuongeza mke wa pili au watatu. Sasa tunaona kwamba ukiangalia ile familia ilivyo, baba ameamua kuongeza mke mwingine kutokana na ameona kidogo limeboreka, inakuwa shida kidogo, kwa sababu tayari ile wanaopata ilikuwa kwa ajili ya yeye na familia yake na mke wake. Sasa inakuwa mtu mwingine ameongezeka.
Mpango wa kunusuru kaya masikini TASAF awamu ya tatu unawezesha kaya masikini kupata mahitaji ya msingi, kulinda rasilimali zao na kuweka akiba kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndikia, TBC.
Taarifa hiyo.